Watu walio katika mataifa hayo ikiwemo Middle East ambapo ndipo tumepeleka watu wengi katika kazi hizo za kazi majuu. Wengi wa Wakenya wengi unapata wametaabika, wengine wamekufa kule. A case study ni wiki 2 zilizopita, mwanamke mmoja aliletwa akiwa amefariki dunia, na ni kitu ambacho wengi wanataka kujua mazingira ambayo wanakwenda kufanyia kazi, na pia wale ambao wanateseka katika mataifa hilo. Kama wizara yako mnafanya?
Unajua jambo ambalo linatatanisha ni hili. Nimeenda Saudi Arabia, nimeenda Qatar, nimeenda UAE, nimeenda Ujerumani, nimeenda nchi nyingi katika hali ya kuangalia hali ya kazi. Ukweli ni kwamba utakuta kule Saudi Arabia ama Dubai ama Qatar, utakuta kuna wafanyikazi wengi wanafanya kazi kama waandishi wa habari wa Kenya, wanafanya kazi kama wahudumu kwa hospitali, wanafanya kazi kama security guards, wanafanya kazi kama accountants kwa benki ama finance officers, wanafanya kazi kwa mahoteli. Ukienda mahoteli yote unakuta ni Wakenya wanafanya kazi huko, reception, managers, wanapika, wapishi. Nilienda kule nikakuta nilikuwa Saudi Arabia, nikakuta vijana wote ndio Wakenya, ndio waiters huko wanafanya kazi nzuri. Unakuta wanafanya agriculture work. Utakuta ya kwamba katika hizi sekta zote zingine hizo zote hausikii Mkenya yuko na shida. Shida iko kwa sekta moja tu ya utumishi
wa nyumbani.
Umeona? Kwa hivyo nimechunguza nikaona ya kwamba Wakenya walio wengi wako kwa sekta tofauti. Wakenya wachache wako kwa sekta ya ufanyaji wa kazi ya nyumbani. Hiyo ndio inaleta utatanishi. Ukisikia Mkenya amefariki, Ukisikia Mkenya amesijui anasema ameteswa nyumbani.
Ni nyumbani.
Na hilo limenipa, ni jambo ambalo nafikiria, jambo ambalo nimeambia baraza la mawaziri ya kwamba jambo ambalo nitalete cabinet paper tuweze kudiscuss, tujue iko vipi. Ni kazi ambayo nimeongea kwa muda na wale wanaofanya kazi kule, my counterparts wakiwa kule Saudi na nchi zingine. Pia nimeongea na balozi hapa. Ni jambo ambalo tunaendelea kushughulikia, tujue ni kwa nini sekta hii peke yake.
Wakenya wetu.
Wakenya wengine wako sawa, Sekta hii peke yake.
Lakini walio katika sekta hiyo
Nimesikia shida kidogo katika sekta ya ujenzi kidogo kidogo, lakini ukifuatilia unakuta kwamba ni ile shida ya unaita shida ya kawaida ya mjengo. Unaona? Kuna shida ya kawaida ya mjengo. Unakuta watu pengine wamefanya kazi vibaya ama wameiba chuma ama wamefanya nini, mnafutwa nyinyi wote, mnaambiwa endeni, unaelewa? Kuna hizo shida kidogo kidogo hizo. Lakini nimekuta pia kuna tabia pia ya watu kuingia haswa hizi kazi za nyumbani. Mtu anaingia hiyo kazi kwa nyumba moja, baada ya mwezi mmoja, mwezi mbili, wengine wanatoroka, wanaenda kufanya kazi ya barabarani. Sitaki kuitaja kwa sababu hapo unapata pesa zaidi. Wakiwa kule unaugua. Ukiugua, ukienda hospitali, lazima watakuuliza wapi cheti cha medical insurance ambao ulipewa na yule aliyekuandika. Na kwa sababu ulitoroka, hiyo cheti cannot work anymore. Na wataki kwenda kule kwa sababu utaonekana uliotoroka, utakamatwa, utibiwe, alafu urudishwe nyumbani. Na wanasema bado wanamjengea mama nyumba, hawataki kurudishwa nyumbani kabla hajamaliza hiyo mpango wao.
Hiyo nyumba ambayo
Unaona?